Kusema kuhusiana na klabu yake, lakini pia makubwa zaidi kuhusiana na kimataifa. Yuko kwenye klabu bingwa sasa hivi na robo finali tayari wameshaiona. Ndugu yangu, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, mzima.
Alhamdulillah, za kwako.
Majina yako?
Mimi naitwa Hasani Bakari Asman.
Unakaa hapa hapa.
Nakaa hapa Lubumbashi, One Touch.
Umewapokeaje mashabiki wa Young Africans ambao wametoka Tanzania kuja DRC Congo kwa?
Mimi ni mzalendo, mimi ni Simba lialia. Mimi mzalendo. Niko kwa ajili ya kuwasapoti ndugu zetu, watani wangu wa jadi, niko nao kuwasapoti. Wengine ni shemeji zangu, watu wa Yanga lialia. Kwa hiyo sasa shemeji zangu, wakwe zangu, kwa hiyo niko kwa ajili ya kuwasapoti.
Umewapokea vizuri.
Nimewapokea vizuri, tunashukuru Mungu tuko pamoja nao.
Ukitazama namna ambavyo TP Mazembe ilivyo, umeishi hapa una muda mrefu, imekuwa na mwendelezo wa namna gani kipindi hichi ambacho wametamani kuendelea kwenye kimataifa, lakini mpaka sasa nafasi hawana tena?
Kwa kipindi hiki cha miaka mitatu wame drop sana sasa hivi. Kwa hiyo hawana kitu. Kuna 100% Yanga kushinda leo mechi ya leo.
100%?
Kushinda Yanga anashinda mechi ya leo.
Kwa nini unaamini hivyo?
Mazembe hana kitu. Kwa tuache uzalendo kwa upinzani, Yanga wenzetu wako vizuri kwa sasa hivi.
Yanga umesalenda
Wako vizuri kila idara. Kwa Yanga wako vizuri kila idara.
kila idara safari hii.
Kila idara.
Mchezo wao unaozungumziaje? Wanakwenda kukutana na TP Mazembe ambao walishamfunga Simba kwenye uwanja wao wa nyumbani. Leo mara ya kwanza Young Africans anakanyaga kwenye uwanja wa TP Mazembe.
Mchezo leo utakuwa mzuri sana na utakuwa mwepesi kwa upande wa Yanga.
Utakuwa mwepesi.
Mwepesi kwa upande wa Yanga. Utakuwa mwepesi kwa upande wa Yanga. Mazembe kidogo sasa wamedrop, hawana jipya.
Hawana jipya sasa hivi.
Yes, hawana jipya.
Japo mashabiki wanatamba, wanajua
Hawana jipya, ndio kawaida yao tu wale.
kawaida yao.
Kawaida.
Kwenye jukwaa utakuwa sehemu gani? Yanga, TP Mazembe au neutral tu?
Mimi niko Yanga.
Leo utaungana nao.
Niko Yanga leo kwa sababu wamekuja hapa Kongo, Lubumbashi. Niko mwanzo mwisho na Yanga.
Wenzenu wamefanikiwa kuzindua tawi nje ya mipaka ya Tanzania, baadhi yao wamepata kadi za wanachama. Kama shabiki wa Simba unatamani na nyinyi siku moja muwe na tawi na mnafahamika kwa huku Kongo?
Na hiyo mipango iko tayari ya kufungua tawi hapa Lubumbashi, la tawi la Simba iko mipango ipo inafuatiliwa hivi, lakini mambo yote yatakuwa sawa. Ni muda tu.
Mmeanza process za kuzungumza na viongozi wenu?
Viongozi wetu washaongea masuala hayo, nafikiri wanapanga, ni muda tu ukifikia basi kila kitu kwa sawa.
Sasa hivi mko club bingwa na tayari mmeshainusa robo finali. Ni swala la kusubiriwa tarehe 5. Nani mnakutana naye?
Ndio tutamsikiza yoyote tukikutana naye basi ndio tutakuwa hivyo, tutapambana naye.
Yoyote.
Yoyote tukikutana naye tutapambana naye.
Mwendelezo wa kikosi chenu sasa hivi unauonaje? Kuanzia kwenye ligi na kimataifa pia. Kimataifa mnafahamika namna ambavyo mnaonyesha makucha yenu na uhalisia wa Simba Sports.
Kwa upande wa sasa hivi sitaongelea swala la Simba. Sasa hivi niko kwa ajili ya watani wetu wa Simba, tunaliacha kwa sasa hivi. Sitoliongelea.
Kwa nini wazungumzie Simba bada?
Simba sitaweza kuangurumia Simba, tunashukuru Mungu tushavuka kwenye hatua ya robo. Sasa hivi tuko kwa watani wetu hapa, tunawaongelea shemeji zangu, maana ni shemeji zangu.
Mchezaji gani ambaye ulikuwa ukitamani kumuona kwa live hivi Young Africans? Kwa sababu tayari tumesema tuwazungumzie hao na wamekuja Kongo.
Kwa upande wa Yanga mimi nashukuru wote, kuwaona wote ni vizuri kwa sababu hakuna mchezaji wa Yanga uteke mtoa huyu ukimweka huyu wote anakava ile pengo. Yaani ukimtoa huyu ukimweka huyu ile nafasi anakava vizuri.
Tarehe 16, tarehe 16, tarehe 16 na kupiga, alafu nanyanyua kwapa, nanyanyua ndoo na kupiga timu mbovu, timu mbovu, na kupiga alafu nanyanyua kwapa.
Yuko vizuri. Lakini cha kumfanyia tarehe 16 Yanga anakaa kwa Simba. Uwezi kutufunga. Hakuna. Kwa msimu huu hiyo tarehe 16 tukikutana Yanga hatoboi.
Umeisifia lakini wana timu nzuri.
Ina timu nzuri lakini hata iwe Simba mbovu, kwa Simba hii ya sasa hivi tutamfunga tarehe 16.
Tarehe 16.
Yes, uhakika huo.
Uhakika wanaongoza ligi lakini
Sio tatizo hilo. Hilo sio tatizo. Ligi huu bingwa anachukua msimu huu.
sio shida. Bingwa?
Watachukua msimu huu, hawana mpinzani.
Umeshakubali kwamba Yanga bingwa.
Yanga mbingwa kwa msimu huu atachukua.
Kwenye shirikisho vipi? Wanasema huku nako wanatamani kufika mpaka finali. Kwa moto ambao umeuona wewe, vipi?
Na kwamba wakicheza vizuri wanaweza kufikia malengo ya kuingia hata nusu. Wakicheza vizuri wataingia, wasiingie kwa sifa kwamba sisi tumeingia robo wakaboteka. Wakicheza vizuri basi watatoboa.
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 Nani ambaye ni mchezaji wako pendwa sana kwenye klabu ya Young Africans? Wanasema huyu mchezaji nampenda, nikimwangalia uchezaji wake, lakini pia kuna namna tu navutiwa naye.
Bangala.
Kwa nini Bangala? Tueleze.
Bangala yuko vizuri, akisimama pale kwenye dimba la katikati pale ni mtamu, ni fundi.
MVP wa msimu uliopita.
Ni fundi jamaa, anajua.
Nafasi ipi unapenda acheze zaidi, kiungo au beki?
Kiungo pale.
Pale katikati.
Katika kiungo anajua.
Anazima. Kwa upande wa wale wa Tanzania, maana Bangala ni kutoka nje ya Tanzania.
Pale kuko na Mdasili, Anajua. Kuna Shua Boy anajua wote, yaani kwa hususani Yanga wako vizuri.
Kwenye
Hususani Yanga wako vizuri kila idara.
kila idara wamekamilika.
Umzungumzie mchezaji mmoja mmoja wako vizuri.
Wewe mwenyewe umekubali.
Wamekamilika. Mimi nakubali.
Na wote wanatamani pale viongozi wenu wamnyakue.
Sisi pale tungempata hapa tungempata Mayele.
Simba mnamtaka Mayele?
Mayele tupate na huyo bwana Khalid Aucho. Bangala wote mafundi wazuri.
Mafundi mnatamani muwe nayo wenyewe.
Sababu Simba si pale hatuna wachezaji kama wale. Umeona? Lakini wachezaji kama wale hatuna. Umeona? Kwa hiyo ndio kama hivyo.
Mnatamani muwapate.
Na tukapata kama wale mazuri.
Wengine wa Simba, karibu bana hapa tuzungumze, tutazungumza. Karibu, karibu. Nani Simba? Sogea hapa. Huyu alovaa jezi huyu. Tuzungumze naye. Kwema?
Kwema kama kabisa.
Mzima?
Simba damu.
Kongo anasemaje?
Fresh kabisa.
Niambie, mmewapokea Young Africans. Leo utakuwa upande gani?
Wa Yanga.
Kwa nini?
Taifa kwanza.
Taifa kwanza.
Taifa kwanza, mambo mengine.
Mwendelezo wa Young Africans unauzungumziaje kwa upande wa kimataifa?
Upande wa kimataifa mimi napenda vile timu zetu zinafanya vizuri. Yaani ifike kipindi hata mtu akiambiwa anaenda kukutana na timu kutoka Tanzania awe anahofia, si zamani anakuwa na uhakika wa kupata point. Hicho mimi ndo najisikia vizuri.
Mmeandika historia kama taifa la Tanzania, timu mbili zote zimetinga robo finali. Kwenu kama mashabiki mliokuwa nje mpaka ya Tanzania, mnajisikiaje na pengine mmesikia Tanzania inavyozungumziwa kwa upande wa soka?
Tunaisikia na wanaihofia na sisi tunajisikia burudani kwa sababu tunatembea kifua mbele. Na ndo kama hivyo tunavaa jezi zetu, hatuna shida yoyote.
Hamhofii chochote.
Tunapenda tufike mbele zaidi. Yaani binafsi tunapenda tufikie hata nusu au fainali, japo kuna mlima mrefu lakini tunapenda iwe hivyo.
Mwendelezo wa Simba Sports kwa upande wa kimataifa unafahamika. Mechi yake ya nyumbani pale ilimkunguta mtu goli 7, amekunywa 7. Tayari mko robo finali. Malengo ya viongozi ni kwamba kuvuka ile hatua ya robo finali. Tayari huko mmeenda sana. Mnaiona Simba ikifika nusu finali na ikiendelea kufanya vizuri?
Kila kitu ni mipango na jitihada. Wakiwa na jitihada, wachezaji wakijua umuhimu wao uwanjani nini, tunaweza tukafikia malengo. Kikubwa ni kujituma. Yaani wachezaji wanatakiwa wajitume kama vile wanavyofanya viongozi, kwa sababu viongozi wanaonesha wana nia, wanahitaji. Na kipindi hata ukimsikiliza Mo mwenyewe anakwambia ikifungwa Simba analia. Sasa kama kiongozi nafikia kipindi timu ikifungwa analia, we mchezaji kwa nini usiumie kwa ajili ya timu? Na yule mtu anatoa hela zake, anafanya shughuli, anaacha shughuli zake, anaigharamikia timu. Umeona? Mwisho wa siku ndo anakuambia hivi, mimi naumia, nalia. Kama kiongozi, kama mtu mwenye maisha yake safi, hana shida yoyote, lakini analia juu ya Simba.
Kwa upande wa Young Africans, nani anakuvutia zaidi?
Pale Yanga Africans ananivutia zaidi, mimi namkubali Diarra.
Golikipa.
Golikipa.
Dakamisha.
Mdakamishale. Kweli yule Mdakamishale.
Dakamisha kweli.
Kweli kabisa.
Kikosi chako cha Simba Sports.
Kwenye kikosi cha Simba Sport ni wengi, ni wengi, ni wengi. Nikitaja mmoja mmoja itakuwa
Roho yako hii.
huko itakuwa upendeleo. Huko nikitaja mmoja mmoja itakuwa upendeleo.
Mashabiki wa TP Mazembe unawaambiaje? Mnaishi nao huku, ampo Kongo, unawaambia?
Mimi washabiki wa TP Mazembe nishawaeleza. Mazembe ilikuwa zamani. Sasa hivi wamekuwa wazembe, sio Mazembe. Hilo walielewe.
Walielewa.
Wakubali na matokeo. Sisi tuliumia, sasa hivi zamu yao.
Sawa, nikushukuru sana.
Okay, na mimi nashukuru sana.
Ni mashabiki wa Simba Sport hao ambao wako hapa DRC Congo kwenye kuzungumza mchezo wa leo. Young Africans anashuka dimbani dhidi ya TP Englebert Mazembe. Naitwa Zaina Mohamed, tuko hapa kuletea kila kitu ambacho kinakwenda kujiri. Nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice, asante.